Data, habari za wakati mwingine.
Mimi niko vizuri Chris, hofu kwako bwana.
Mimi nashukuru Mungu niko salama.
Basi yote heri
Ligi kuu sasa naona amerudi sasa.
kabisa. Yeah.
Sawa. Mzee wa data, Young Africans yupo ugenini kucheza mchezo wake dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao pengine Yanga ana uhitaji mkubwa wa alama tatu ili sasa kuendelea kujinasua ama kuendelea kujikita kileleni ili kutetea ubingwa wake wa msimu uliopita. Natamani kufahamu small small details, vitaarifa vidogo vidogo kuelekea mchezo huo. Tanzania Prisons lipi walibebe kwa Young Africans na Young Africans lipi walibebe kwa Tanzania Prisons, ili sasa kila mmoja apate matokeo chanya kwa mwenzake.
Hii ni miongoni mwa mechi za mvuto sana. Mvuto kutokana na mahitaji ya timu zote mbili. Umesema hapo Yanga wanahitaji pointi zote tatu ili wajiweke katika nafasi nzuri ya kuweza kutetea taji lao la Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu unakumbuka vizuri kwamba mechi 27 wamebakiwa na mechi tatu. Ya tatu ndio ya mwisho Juni 25 ni ya dabi dhidi ya Simba, ambao ndo wanachuana katika kuwania ubingwa. Hawana option nyingine, kila mmoja anatakiwa ashinde zake kabla kufikia dabi ili kujiweka salama, kwa sababu Yanga walipo sasa hivi kileleni pointi zao 73, wanaizidi Simba pointi moja tu. Kwa hiyo hawataki kuteleza vyovyote, iwe kwa sare au kufungwa. Lakini tuweke sawa vizuri hapa kwamba na Tanzania Prisons mazingira ya mechi, kwa maana kwamba uhitaji wa mechi pointi tatu Yanga anazozihitaji ndivyo ambavyo Tanzania Prisons pia wanazihitaji. Unajua kwa sababu gani? Tanzania Prisons na Yanga wako ncha mbili tofauti. Yanga iko kileleni, Tanzania Prisons ya nne kutoka mkiani, kwa sababu baada ya zile zilizoshuka daraja tayari kwa maana ya Ken Gold, Kagera Sugar, kuna Fountain Gate na pointi 29, halafu wanafuatia wao wana pointi 30. Kwa hiyo ni ya nne kutoka mkiani. Kwa lugha nyingine ipo katika kundi zile ambazo kama ndo ligi ndio imeisha hapa leo hii, wanaenda kucheza playoff, kwa maana kujikwamua wasiteremke daraja. Sasa ili kuwa salama zaidi utatakiwa utoke pale, kwa sababu kwenye playoffs chochote kinaweza kutokea. Umeshaelewa Chris na watazamaji wako. Kwa hiyo wanahitaji sana hii mechi, kwa sababu Fountain Gate wana pointi 29, wao wana pointi 30, wamewazidi Fountain Gate pointi 1. Fountain Gate akishinda mechi zake zote mbili anapata pointi 6. Kwa hiyo kutoka 29 zinakuwa 35. Tanzania Prisons wana pointi 30. Ili kujiweka mbali na eneo la playoff wanatakiwa washinde kila mchezo uliokuwa mbele yao, ikiwamo mchezo huu dhidi ya Yanga, kwa sababu nimezungumza hawa Fountain Gate wako chini yao pointi 29, lakini juu yao kuna Pamba, kuna Coastal Union zina pointi ya juu yake na pointi 30 kama wao. Alafu za juu yake tena kuna 31 31. Juu yake kuna 33, kuna 33. Kwa hiyo wanayo fursa ya kuweza kupishana nafasi na hizi zilizokuwa juu yake, kwa sababu tofauti yao wao wana 30, wa juu yake naye ana 30, wa juu yake tena 31, kuna 31, 33. Unaona kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo njia pekee ni kushinda. Wakishinda wanao uwezo wa kujikwamua kutoka pale chini walipo sasa, ambapo ni nafasi ya 4 kutoka mkiani. Kwa lugha nyingine ni timu ya 13 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unafanyaje sasa ili kuamuke? Ni lazima ushinde katika mechi zako mbili zilizobaki. Mechi hizo mbili ni pamoja na hii dhidi ya Yanga. Kwa hiyo nataka kuonyesha kwamba mechi kwa timu zote mbili, Yanga kwa Tanzania Prisons, hii mechi ni muhimu sana. Kwa hiyo mazingira tu ya mechi yenyewe yanakuashiria kwamba itakuwa ni mechi yenye ushindani mkali. Lakini kuna jambo lingine. Yanga katika mechi iliyopita waliofunga Namungo 3-0 kama unakumbuka vizuri. Lakini kwa ujumla tu Yanga wana performance nzuri sana tangu msimu uanze, kuwa na pointi 73 Chris, kati ya pointi 81 zinatokana na mechi 27 walizocheza. Ni ufanisi performance ya around 90%. Na wakati huo kwenye mabao Yanga amefunga mabao 71 ambayo ni idadi sawa na mabao aliyofunga msimu uliopita, ambayo kwa Yanga yenyewe hiyo ni rekodi, mabao 71 tangu Ligi Kuu Tanzania Bara ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, ndio idadi kubwa zaidi ya mabao katika msimu Yanga kuwahi kufunga. Ni sawa na msimu uliopita walifunga mabao 71. Kwa hiyo msimu huu wamefikia rekodi yao ya idadi ya mabao kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara bila kujali idadi ya mechi katika msimu. Kuanzia Ligi Kuu Tanzania Bara ilipoanzishwa kutoka kuitwa daraja la kwanza, mabao 71 ndio mengi zaidi. Sasa msimu huu wamefanya hivyo wakati wakiwa hata ligi haijaisha. Wana mechi tatu mkononi, wana mabao 27. Kwa hiyo unaona namna gani walivyokuwa na kiwango cha juu. Lakini katika mechi tano zilizopita Yanga wameshinda zote, wamefunga mabao 13, alafu wameruhusu bao 1. Lakini Tanzania Prisons licha ya kwamba wanne kutoka mkiani, licha ya kwamba ufanisi wao wana pointi 30 tu katika mechi 28 walizocheza. Yaani badala ya kuwa na pointi 84, wao wana pointi 30. Kwa lugha nyingine pointi takriban 54 zimepotea yani kwa wapinzani, kwa ama kwa kufungwa au sare. Lakini ukifuatilia vizuri wana mabao 23, wameruhusu mabao 38. Lakini kwenye mechi tano zilizopita ndio unaweza kupata picha halisi ya Tanzania Prisons ya sasa kulinganisha na ukichukua ya msimu mzima. Msimu mzima performance ndio kama hivi ninavyokuambia haiko vizuri. Imeshinda mechi 8 katika mechi 28 ilizocheza, imeshinda mechi 8. Kwenye hizi mechi 8 ilizoshinda tangu msimu uanze, Mos ambao ni la msingi kwa Yanga kufahamu na mashabiki wa mpira wa miguu wafahamu ili kujua kwamba hii mechi ni ya kuvutia, sio ya kukosa kufuatilia matangazo mubashara au kwenda uwanjani, uwanja wa Sokoine. Ni kwamba Tanzania Prisons wameshinda mechi 8. Katika 8 walizoshinda, 7 wameshinda kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Sio, unaelewa vizuri hapa?
Naam.
Kwa hiyo wakiwa ugenini wameshinda mechi moja tu. Pointi walizo nazo, pointi 30 zimetokana na ushindi wa mechi 7 za nyumbani. Kwa hiyo mechi pointi 21 walizipata nyumbani kwa ushindi. Lakini sio hilo tu. Kwa lugha nyingine wao ni wazuri sana wanapokuwa nyumbani kwa kiwango chao. Yaani wanapata matokeo mazuri nyumbani kuliko ugenini. Kwa hiyo hapo unaonyesha ugumu wake. Umeshaelewa? Lakini kuna jambo lingine tena. Katika mechi 5 zilizopita wamepoteza mchezo mmoja, walifungwa na KMC 3-2. Yaani wamefungwa lakini wamefungwa 3-2. Kwa hiyo inaonyesha kwenye kushambulia katika mechi 5 zilizopita chini ya mwalimu Amani Josiah wako vizuri kwa sababu wamefungwa lakini wamefunga mabao mawili. Mechi nyingine 4 hawajatoa sare, wameshinda zote. Kwa hiyo katika mechi 5 wameshinda 4. Kwa hiyo tangu msimu uanze wameshinda mechi 8, 50% walizoshinda hizo mechi wameshinda katika mechi 4 zilizopita. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri kabisa mzee wa data.
Kwa mechi 4 zilizopita hakuna aliyenusurika kwa Tanzania Prisons. Ni kipigo kwa kwenda mbele. Katika mechi 5 zilizopita hakuna mechi wamemaliza mswaki, yani hawajapata bao lolote. Ni hilo lilofungwa dhidi ya KMC 3-2, walifungwa tarehe 2 mwezi wa 4. Zilizofuata zote wameshinda. Kwa ujumla wamefunga mabao 11. Ukiangalia tangu msimu uanze wao wana mabao 23. Katika mabao 23, mabao 11 wamefunga katika mechi 5 zilizopita. Unaweza ukaona ni Tanzania Prisons iliyobadilika chini ya mwalimu Josia katika kupambana kuhakikisha wanasalia katika ligi kuu. Wachezaji kama Beno Ngassa amekuwa katika kiwango bora sana, kina Mwashilindi, akina Oscar Mwajanga wamebadilika, wanaipambania haswa timu yao wa Jela Jela kuhakikisha haiwi katika kundi la timu za playoff. Matokeo yake ni kwamba mechi hii ni ya imma fa imma kwa kila timu kutaka ushindi wa pointi 3. Sasa hapa itafanya mechi iwe nzuri zaidi. Lakini kwa ujumla tu tangu ligi ianze kwa ujumla, ambayo wakati mwingine ina mislead kwa sababu inaonyesha kipindi ambacho Tanzania Prisons haikuwa na matokeo bora sana, ni kwamba mechi 28 walizocheza wamefika kwa wapinzani na kufanya majaribio mara 164. Lakini mashuti yaliyolenga shabaha ya Tanzania Prisons ni mashuti 85, halafu wamefunga mabao 23. Sio idadi nzuri ya mabao, sio uwezo mkubwa wa kubadilisha nafasi kwa mabao, kwa sababu katika ligi kuu timu iliyofunga mabao machache sana ina mabao 20. Zinazofuatia zina mabao 22 22. Wao Tanzania Prisons wana mabao 23. Kwa hiyo ni timu ya tatu kwa kuwa na safu ya ushambuliaji yenye huruma dhidi ya wapinzani. Hawana uwezo mkubwa wa kufunga, ingawa hiyo ni uchambuzi wa msimu mzima kwao katika mechi 28. Lakini ukiwa specific, ukiwa mahsus kwa mechi 5 zilizopita, wako kwenye kiwango bora sana kwenye eneo la mwisho, kwa sababu nimetoka kuambia mechi 5 wamefunga mabao 11, wastani wa zaidi ya mabao mawili kwa kila mechi. Lakini wanakutana na Yanga, Yanga ambayo ndio timu inayoongoza kwa kufika kwa wapinzani katika ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa. Mechi 27 wamecheza, wamepiga mashuti 324. Hakuna timu imepiga mashuti mengi kwa wapinzani kwa ujumla wake kama Yanga, mashuti 324. Yaliyolenga shabaha mashuti 184. Angalia mashuti yaliyolenga shabaha ya Yanga tu yanazidi mashuti yote ya Tanzania Prisons yaliyolenga shabaha na yaliyotoka nje ambayo ni 164. Wao Yanga yaliyolenga shabaha peke yake mashuti 184. Halafu wakafunga mabao 71. Kwa hiyo unaweza kuona ndo timu hizi zinakutana kwamba moja inafunga sana, ukiangalia na kiwango kizuri tangu mwanzo wa msimu, lakini nyingine imecharuka hivi karibuni. Moja inapambania kuhakikisha inaenda kutoa taji la 4 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, nyingine inapambana kuchomoka kutoka kwenye eneo la playoff. Sio mechi rahisi, ni mechi yenye ushindani mkali, mechi ambayo tunatarajia iwe nzuri sana. Mbinu za mwalimu Josia dhidi ya mbinu za mwalimu Hamdi Miloud. Uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, Siku zote Tanzania Prisons kwenye uwanja huu huwa sio timu nyepesi, na ndio maana unaona katika mechi 8 ilizoshinda msimu huu 7 imeshinda katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Ni mechi kali, mechi ya kuvutia kwa mtazamo wangu kulingana na hivi ambavyo nimejaribu kuelezea.